Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro imethibitisha bila shaka yoyote kuwa mleta vurugu katika uwekezaji kwenye shule ya Kibo Shanty ni mwanasiasa na mfanyabiashara maarufu Ibrahim Shayo Ibra Line. Aidha, jumuiya hiyo imesema kuwa Ibra Line hatambuliki katika mkataba wa uwekezaji wa Kibo Shanty na kwamba wanaendelea kumuonya kuacha kukivuruga chama kwa manufaa yake. Katibu wa jumuiya hiyo mkoani Kilimanjaro, Nada Ori, ameiambia Jaizmela bila kumung'unya maneno kuwa mwanasiasa na mfanyabiashara huyo ni mleta vurugu, kwani wanaotambulika ni watu wawili katika mkataba wa uwekezaji shuleni hapo.
Shule ya msingi tuliwatengea eka 4.5 na inaongozwa na wawekezaji wawili ambaye anaitwa Christopher Paul, wa pili anaitwa Joakim Kesi, mtu wa tatu ambaye ofisi yetu haimfahamu anaitwa Ibrahim Shayo ambaye ameingia hata kwenye mkataba kwenye kampuni jina lake alipo, wako watu wawili. Kwa hiyo vurugu hii yote inafanywa na yeye kwa sababu ya kutokuelewa taratibu. Na mpaka wa kwanza tulioweka ni huu hapa unaoonekana ambao maua iliyokaa, lakini baadaye tukasema tuweze kuweka nguzo yetu, tuachie hatua kidogo kwa ajili tusibane fensi hii. Shule zote mbili wametengewa, hata hii shule ya sekondari, lakini watu wengine wataona shule ni kubwa. Hii shule maeneo haya yamegawanyika mara mbili, hii iliyobaki na shule ya sekondari. Kuna eneo ambalo mwenyekiti wa wazazi mkoa anatafuta mwekezaji ili aweze kuwekeza pale, na wao watabaki na eneo dogo, eneo lingine lote na uwekezaji ambao tunamtafuta mwekezaji. Kwa hiyo ndugu zetu hao wanaosema kwamba sekondari ina eneo kubwa, hapana, eneo halina hata majengo. Hata mkiingia madarasani, watoto wamejaa madarasani kuhakikisha kwamba elimu inasonga mbele. Hapa tuna form 5 na 6. Hapa wanachekechea wale watoto wa awali kuanzia miaka 3 mpaka la saba. Unawachanganyaje kitaratibu? Hairuhusiwi. Hata wanachezaje pamoja. Kwa hiyo tunachotaka na tulichokifanya, mwenyekiti wangu wa wazazi wa mkoa alichokifanya na taifa walichokifanya ni kuhakikisha ni kutenga maeneo ya shule ya msingi na sekondari basi.
Chanzo kingine kimesema tafrani hizo zinaendelea kujitokeza ikiwa ni mwendelezo baada ya kusitishiwa uwekezaji katika shule ya sekondari ya Kibo ambao umemwacha njia panda katika mapambano yake ya kutaka ubunge wa jimbo la Moshi mjini ambalo katika kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi mnamo mwaka 2020 aliongoza licha ya kutopitishwa. Ibra Line alipata fursa ya kuwekeza katika sekondari ya Kibo mnamo mwaka 2019 na ilipofika Novemba 30 mwaka 2023 alikabidhi shule hiyo kwa kile kinachoelezwa kushindwa kuiendesha shule hiyo. Awali mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi ya CCM mkoa wa Kilimanjaro, Chifu Daudi Mrindoko, alimuita mwanasiasa na mfanyabiashara huyo kuwa ni muhuni kama wahuni wengine, huku akitoa onyo la kuacha kuitikisa mihimili ya chama, kwani kwa sasa ni muda wa kufanya kazi kwa maendeleo ya wananchi.
Ni tu kama wahuni wengine tu ambao wapo duniani. Unajua siku zote duniani kuna wahuni ambao unaweza kukuta muhuni mstaarabu tu. Sasa huyu ni muhuni katika wahuni wengine ambao yuko nyuma yao hao bwana. Hao bwana wawili ni wastaarabu sana.
Chifu Mrindoko aliweka bayana kuwa vuta ni kuvute shuleni hapo na Ibra Line zinajitokeza kutokana na mwanasiasa na mfanyabiashara huyo kutaka wanafunzi wa shule ya msingi na sekondari kuchanganywa pamoja kinyume na mitaala inavyotaka. Katika kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi mnamo mwaka 2020, Ibra Line alimzidi mbunge wa sasa wa jimbo la Moshi mjini Priscus Tarimo ambaye alipata kibali cha kuteuliwa na chama chao kusimama katika uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge na rais wa mwaka huo.